Dada yake na Diamond Platnumz, Queen Darleen, ni miongoni mwa wadau wa kwanza kabisa kupokea taarifa na kuisambaza kwa mashabiki pamoja na wadau mara baada ya kuingia live Instagram kuzungumzia kuhusiana na mtoto wa Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na kuongea na kaka yake, lakini pia kumpa hongera na pongezi nyingi sana Zuchu kwa kuwaletea mawifi zake katoto bwana. Na of course wamepanga kufanya sherehe kubwa sana. Kama inavyofahamika kwamba Wasafi hawanaga jambo dogo. Kwa upande wa Wasafi, wao siku zote huwa wanatengeneza mikakati pamoja na mifumo ambayo inakuwa favorite kwa wao na kutengeneza njia ambazo siku zote zimekuwa zikiwabeba na brandi siku zote inazingatiwa. So kwa habari hii ya mtoto wa Zuchu imekuwa ni viral kwelikweli, watu wengi wamekuwa wakizungumza na kutamani kujua ukweli na undani wa mambo uko vipi katika topic hii. So dada yake na Diamond Platnumz Queen Darleen, lakini bila kusahau dada yake mdogo namzungumzia Esma Platnumz ambaye ameonekana kabisa mapema kuwahi hospitalini kwenda kufuatilia process zote na kila kitu, na ikaonekana alivyombeba mtoto huyu wa Zuchu na akapiga naye picha. So kwa mara ya kwanza tunaweza tukasema kwamba mtoto wa Zuchu ameweza kuonekana hospitalini, japo ambalo watu wengi wanasema mastaa siku hizi wamekuwa wanaficha sana mpaka mtoto akisogea umri fulani ndipo ambapo huwa wanaonesha picha pamoja na mionekano yao. Hii hapa imekuwa ni kama desturi sasa hivi ya mastaa mbalimbali, yote ni kuepuka vijicho pamoja na mambo mabaya kwa watoto wao pale ambapo wanakuwa wamezaliwa, sababu kuna fikra nyingi sana sasa hivi na imani nyingi ambazo kila mtu amekuwa akizipitia na kuziamini. So kwa upande wa mastaa sasa hivi wameamua wao waishi maisha yao kwa utofauti na vile ambavyo watu wengi wamekuwa wakizoea kuwaona siku zote huko kwenye mitandao ya kijamii. So Queen Darleen ameonekana kuwa na furaha kubwa sana na Zuchu na Darleen, nikwambie kwamba ni watu wa karibu kwelikweli, licha ya kuwa Zuchu ni wifi yake Queen Darleen, lakini way back huko kabla ya Zuchu kutoboa alikuwa na urafiki na ukaribu zaidi na Queen Darleen. So ndio maana amekuwa ni wa kwanza kabisa kumpa hongera, pongezi, lakini pia of course hata mashabiki wamepokea jambo hili kwa muonekano mzuri, lakini pia wamelichukulia ni jambo ambalo kama la kwao, kwa kuwa unafahamu kwamba Zuchu ni kipenzi cha watu na watu wengi walikuwa wakitamani kuona Zuchu akipata mtoto, mtoto wake ataonekanaje, atakuwa vipi? Na of course mashabiki wengi sana hamu yao ni kuweza kubeng na kuona Zuchu akifanya makubwa zaidi kwenye industry, lakini nadhani ameshapata mtoto, so mambo mengine yatakuwa yamestop kwa muda fulani, halafu baadaye yataendelea. So hivi ndivyo ambavyo vitu vina trend kwenye mitandao ya kijamii. Usisahau kuweza kujiunga nasi kwa kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili usipitwe na habari pamoja na matukio motomoto ya kila siku.